Wanasiasa mbalimbali nchini walisahau tofauti zao kwenye safari ya mwisho ya mwendazake Mutula Kilonzo, kumsindikiza marehemu kwa heshima aliyostahili kwa mchango wake sio tu katika kaunti ya Makueni alikozaliwa, bali katika taifa zima alipokuwa hai.
Na Bwana milele.
Na hayakuwa tu mazishi ya kuomboleza, bali sherehe kwa mwana, baba, babu na rafiki aliyeacha taathira kwa wapendwa wake, akiwemo Mumo Mutula ambaye aligusa watu waliohudhuria.
Mutula, my grandfather is not gone. He always lives in our bodies, our hearts and our minds. And my final words for him are this. My grandfather, I will always retain your position and raise it higher and higher and higher for the rest of my life. For the rest of my life.
Sasa mbele ya umma hii mimi nikabidhi jukumu hiyo kwa rais ambaye yuko hapa.
Be here. I came a little bit late for no good earthly reason.
Niseme hiyo barabara mzee anaita meandering, hiyo tutaiangalia na tutahakikisha ya kwamba kazi hiyo ambaye walianza pamoja na Mheshimiwa Mutula tutaimaliza.
Kwa wengine, mwendazake alikuwa mnasihi na mlezi wao kwenye taaluma ya wanasheria kutokana na uzoefu wake mpana.
Mutula held my hand. He showed me how to work in the cabinet. When there were questions asked of me that I couldn't answer, he quickly volunteered to answer.
And I thought that he was more qualified than myself to be the Attorney General.
Kwenye hafla hii, Mutula alimiminiwa sifa ambazo ziliafiki utendakazi wake katika wizara mbalimbali.
He was the pillar of the discussions. He was witty, he was fair, he was firm, and he added value every single minute to what we were discussing.
Kwa imeandikwa kwamba njoo na viatu, na kwa hivyo akakuja amebeba viatu kwa sababu nafikiri ndiye ilikuwa pea ya kwanza.
Shuttle diplomacy that I undertook on behalf of the nation. And Mutula simply said, "I disagree." And he was loud about it. He was not afraid about it. He was not afraid of taking that position.
Is a legacy that we must all seek to emulate if truly this nation is to achieve the great potential that we have both as a people and as a nation.
Safari ya mwendazake ilianzia hapa Mbooni yapata miaka 64 iliyopita, inakamilikia hapa, ila jambo moja ni bayana kuwa alikuwa shujaa ambaye ucheshi, hekima na mchango wake katika masuala ya kisiasa na kijamii utakoswa na jamii pana. Na jamii yake inapoomboleza kumpoteza baba na mume, Wakenya wanaomboleza mtu ambaye alileta mageuzi hususan kwenye nyanja ya sheria. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.